Huyu msee anafaa kule kofi.
Hebu nikuulize bro, ni nini mnafanya shule?
Eh? Huyu msee anafaa kule kofi.
Muongeleshane tu vizuri bro.
Nini tunaongeleshana vizuri nini? Simama hapo, mbona anahepa?
Wewe ndio umeleta hii shida yote bro, tatua hii maneno bana.
Fanyaje? Mimba ni ya nani?
Mimba ni
Message zinaweza kuwa kwa simu lakini mimba mimi sijui.
Eh, niko na mimba.
Umeona?
Mi niko sawa.
Eh. Mm.
Mm.
Uko sawa,
Bora tu uende ujuane na wazazi.
uko sawa, tunaweza ishi, si ndio?
Eh,
Uko sawa, unaweza ambia wazazi wako niko na wewe, si ndio? Na kwa mwenye ako kwa tumbo sahii asikuwe na shida akizaliwa.
eh, sawa. No, uko serious unanipenda ama ni kunichezea tu tena uanze kuwa kama huyo mwingine?
Mm. Sasa mimi si mimi nakwambia nilijikuta nimefall in love na wewe.
Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Niko hapa after Mr. Bablo, eh? Mr. Bablo was the husband to this one. Nimeiweka was. Jamaa ameachwa, lakini mimi huwezi niache. Mimi uniache kwa kamera sababu ya mwanaume mwingine. Bro, hebu nikuulize.
Mm.
Before uachane mwenzako hapa.
Mm. Mm.
Acha niweke huyu hii hapa ndio pia aongee. Bro, what happened? What happened before nijipate hivi?
Waja kusema what happened. Wewe umeona venye huyo jamaa amereact hapo. Reaction peke yake imekwambia kuna kitu umesoma hapo. Kitu ingine ya pili, tuko na wewe, si ndio? Wewe umeona, tuseme kwa mfano niko na wife, simsaidiangi na wewe ni peshta yangu na anakuitisha kila kitu, unamsaidia. Unatarajia nifanyaje?
So bro, wewe ulinyemelea ama?
Si ati nilinyemelea, kusema ukweli, mi nilikuwa nasaidia shemeji. Kumsaidia hivyo, unajua tu kawaida ya wanawake, akiona unamsaidia sana na kuona anasema wacha aku appreciate. So tu, so kusema hiyo kusema ni appreciate, tukaenda hivyo hivyo, na mimi mara ya kwanza nikimsaidia sikuwa na hiyo akili ati tunaweza
Sorry. So ni demo alianza kuku appreciate.
eh.
Aya, wewe ulimu appreciate na nini?
Si ni venye tu nilikuwa naona ananipenda, ananifanyia kila kitu. Na by the way, mi ati si ati niliacha beshte yake kwa ubaya. Ni vile huyo beshte yake anakunywa pombe, anavuta bangi, anakuja kwa nyumba ananipiga, ama ananiachia 50 bob anataka ubuy nyama.
Sasa mimi nakuuliza nini uli appreciate nacho?
Sasa venye nikaanzanga namuitisha pesa ya chakula nini ananibaia.
Ongeza sauti kidogo, aha.
Namuitisha ni pesa ya food anabuy, ananitumia pesa anabuy, ninamwambia nywele nini. Sasa siku moja mi nikaenda kwake.
Ukafanya nini? Ongea kila kitu. Mimi ukiniambia ukaenda kwake, so mimi najua ulienda kwake nini.
Eh.
Ukaenda kwake.
Si tukaenda tukafanya hizo mambo za watu wakubwa.
So ukamu appreciate na hiyo.
Mm.
Bro, nini kilichokubamba na huyu demu? Hata kama alileta appreciation. Nini kilichokubamba?
Unajua mi kitu niliona kwa Bablo, upande wa Bablo, alioa demu mzuri ndio, lakini hataki majukumu, hataki kumsaidia. Nikajikuta nimefall in love tu na huyu demu.
Na huyo msichana.
Nikasema wacha ikue mbaya basi. But lakini sikuwa najua mambo itatokea leo venye ulitusimamisha ikuje ihappen hivyo. Sikujua itakuja ifike hapo mpaka huyu Bablo aseme anaenda kumrushia manguo nje. Mi nikasema haina shida, mi hata akisema tuende tuishi kwangu juu tushazoeana, niko ready. Juu hakuna kitu yenye huyo msee humsaidia.
Wewe ulijuaje amsaidiangi?
Sasa si mi ni best ya Bablo, naendanga kwake, nitashindwaje kujua? Nilikuwa naishi huko. Mama nikienda kwa nyumba anasema hata venye tuko hivi aliniacha hivyo bila chochote asubuhi. Wakati nimepata Bablo hayuko kwa nyumba, ameachwa hivyo, hakuna kitu yoyote amepewa kwa nyumba ama ameachiwa.
So alikuwa anahisi njaa.
Lakini mi akiniitisha mi naona huruma, nasema ah, wacha nimpee.
Hebu nikuulize, Bablo alikutafutia kazi gani mlikuwa unafanya?
Mm. Ni kazi ya kampuni.
Mnafanyanga nini huko?
Huko ni kazi tu ya kuunda hizi chuma, kampuni ya machuma.
Kampuni tu ya machuma.
Mm.
Huko ndo Bablo alikutafutia.
Eh.
Na Bablo mwenyewe anafanya kazi wapi?
Yeye ako kampuni ya machuma pata ako base ingine kwa kampuni ingine, sio same.
Oh. Ni kampuni ya machuma lakini ni base tofauti tofauti.
Mm. Eh.
Bro mwenyewe huwezi feel ulifanyia Mr. Bablo vibaya kuchukua mizigo yake.
Unajua ni nini? Ukiuliza hata demu saa hii Mi mara ya kwanza kusema ukweli nikaanza kusaidia nini shemeji, wacha niite kwa mara ya kwanza huyu venye alikuwa shemeji.
Kisahili.
Sasa hii nimeachiwa hivyo. Venye nilianza kumsaidia niliona nilianza kuwa na feelings, nilijikuta tu niko na feeling na yeye. Mwenyewe akafunguka akaniambia ukweli.
Yeye akakwambia pia alikupenda. Okay, msichana wewe. Umesema tu Linda ama sijui Linda. Nini kilichofanya upende huu msee? Na siulize kwa ubaya.
Sasa unajua hata kama ni wewe mtu anakusaidia, anakufanyia kila kitu yenye unataka, anakubuyia nguo. Juu nilikuwa nimesema ule anakubuyia tu madera. Sasa huyu ananibuyia kila kitu yenye nataka, hadi hata hizo yenye nimevaa ni alinibuyia.
Huyu ndiye alikubaba ndiye alibuy hizi nguo umevaa?
Hapana.
Oh, ni huyu ni Peter ndiye alibuy. So wewe ulikuwa unajulikana kwa kina Peter?
Bado.
Si alisema mlikuwa mnajulikana ati mama yake alikuwa anabuyia mama yako?
Ah ah. Huyo sasa.
Ah, ah. Hii mamba ameongea kuhusu kubuyia babako sigara, sijui kununua dawa ya minyoo, sijui ni ama ni bangi namfanya.
Hiyo ni bangi. Yaani anajua anajulikana home kwetu, anaendanga.
Anaendanga nyumbani. So sasa wazazi wakijua umetoka kwa Bablo na umechukua na best ya Bablo, hii story itakuwaje according to wewe mwenyewe?
Sasa si hadi alikuwanga na mamangu nilikuwa namwambia.
Ulikuwa unamwambia?
Nilikuwa namwambia venye napitia.
So mama yako sasa anajua uko na huyu?
Bado.
Mama yako anajua nini kuhusu hii story?
Yaani anajua tu napitia, jota alikuwa ameniambia niende nyumbani.
Hivyo na mama yako anajua. Alikuwa amekwambia uende nyumbani. Wewe ukaamua kwenda kwa Peter.
Sasa kabla yani hizi maneno zikuje, kabla hata mpatane leo, mamangu alikuwa ananiambia niende tu nyumbani.
Hebu nikuulize na si kwa ubaya. Msichana unapenda Peter? Ama ni uongo tu? Ama unataka tu kukula pesa zake sababu anakusaidia? Do you really love Peter?
Nampenda juu hata sasa niko na mtoto wake.
Hebu Peter fanya hivi. Nataka mimi si ninawapatanisha. Ati kama mnataka kukua, nataka uulize huyo msichana maswali. Kama na wewe pia umuulize kama mnapendana. Mimi sina ubaya na nyinyi, nyinyi mkipenda hainihusu. Kama mwenyewe umeamua kutoka kwa Bablo, ukuja kwa Peter ni sawa. Nataka tu umuulize maswali, ni plans gani kama mna wewe hii si kitu mzuri. Wewe mwenyewe ongea na yeye. Peter, muulize maswali. Wewe uliza huyu maswali. Mkijibizana mkimaliza, mniambie mmemaliza aje na mmeamua aje. Sababu Pablo niko sure atakutafuta na ameoni huyu. Na anajua kwenye huyu anafanya kazi. Ni ukweli?
Anajua.
Aya. Na Pablo ni mvuta bangi, malizaneni pale. Mimi sina mambo mengine.
Sasa nikuulize.
Muulizaneni tu hapo na mplani, mkimaliza mniite niko hapa.
Sasa nikuulize. Ndio huyu jamaa ameenda. Wewe unapangaje hiyo nyumba yangu? Unaona tukilala leo ama tuende tutafute mahali tulale kwanza? Juu jamaa hizo pangi zenye anavutanga na mimi nimekaa naye kwa muda namjua. Anaweza kuja tuanze kutuvuruka.
Mimi naona tu tutafute nyumba ingine tuhame tuanze maisha.
Na wewe unaona uko sawa na mimi? Twende tu kwa ukweli. Unajua isikuwe ni kama ulikuwa unakula tu do yangu. Alafu umeona?
Mi niko sawa.
Uko sawa.
Bora tu uende ujuane na wazazi.
Uko sawa, tunaweza ishi, si ndio?
Eh.
Uko sawa, unaweza ambia wazazi wako niko na wewe, si ndio? Ama kuna shida ingine hapo?
Okay, wewe bora tu uongee na mamangu na babangu ambie wewe ndio uko na mimi.
Sasa unajua ni nini? Wewe ndio utakuwa kwanza open, uelezee juu uweze usielezee baba, elezea mama. Umwambie, ukishamwambia ndio mimi utakuja sasa ndio tuongee na mamako tena mimi mwenyewe, yani mimi niongee na mamako kwa simu. Tukishaongea mamako ndiye ajue umeamua uko kwangu. Na hizo stori zote za kutesa nimesikia ukisema mamako anajua.
Eh.
Yeah. So mi nimeamua, hata kama umeamua haina shida. Tulifika mahali tukaona nika fall in love na wewe. Mi sioni kama kuna shida hapo tukiishi na wewe. Kitu tutafanya itabidi ni hame mahali niko, twende tuchukue mahali pengine nyumba tuishi hapo. Huyu mtoto mwenye ako kwa tumbo sahii asikuwe na shida akizaliwa.
Sawa. No, kwa serious unanipenda ama ni kunichezea tu tena uanze kuwa kama huyo mwingine?
Sasa mimi si mimi nakwambia nilijikuta nimefall in love na wewe. Si ati ni kitu unanilazimisha ama nini. Mara ya kwanza nikikusaidia, nilikuwa nakusaidia nikijua Babla akusaidiangi. Nilikuwa najua hivyo. Lakini for now venye Babla amekuacha hivyo, nimejua sasa hata hutaingia kwa hiyo nyumba. Huyu mtu ni mvuta bangi ataweza kukatakata wewe.
Sijui hata nguo zangu naenda
Hapana, hata usirudi kwa nitakubaya manguo.
Ni sawa.
Fanya hivi venye uko hivi, tunaenda kwangu. Kesho tunaenda tutafute nyumba.
Sawa.
Nimejua naweza uliza kabla hii wiki, kabla ifike Saturday atakuwa ameuliza mahali naishi. Na hizo bangi zake niko sure atakuja kunitafuta, ambapo sitaki hizo story. Na nikitafuta nyumba nikione kumekuwa nione ni kubaya, ni heri niache kazi twende ushago. Si ndio? Twende ushago tukalime. Ama hapo unaona kuna shida?
Haina shida, iko sawa.
Na ukikaa na mimi ukuwe mvumilivu. Usianze pia kurusha macho nje. Juu mimi unajua tu mimi sitakutesa.
Sawa.
Ama umeona niambie ubaya wangu mahali umeona hiyo muda yote yenye nimekusaidia. Si ati nilikuwa navuta na kuvuta na pesa yangu. Niambie.
Sijioni ubaya.
So uamuzi wako ni gani hapo?
Si tena tu tuishi, tuendelee.
Tuendelee na life, tusukume life, si ndio? Haina shida. Ni sawa, tunaweza enda.
Ni sawa.
Sawa. Kwani huyu jamaa ameenda wapi? Acha kuja alafu. Tumemaliza?
Yeah.
Amesemaje?
Tumefika mahali tunaenda kuishi naye, lakini kesho natafuta nyumba ingine.
Unatafuta nyumba wapi?
Unajua huyu jamaa akiulizia mahali penye niko, juu ajui kwangu niko sure ataulizia.
Mbona hukutaka ajue kwako?
Masaa yenye tunatoka tukienda job na masaa ya kurudi ni ngumu sana upata amejua kwangu. Leo ndio nilikuwa nimetoka tukienda hivi tuenda ajue kwangu. Na mahali penye nilimpata kama ako mahali penye wanauzanga pombe. Ni kama amepata kamshahara. Na hiyo pesa akienda huko anamalizianga pesa yote huko.
By the way, leo ni Friday.
Pesa yote akienda anamalizianga pesa huko. So akirudi kwa nyumba hana kitu. Wewe unatarajia nini hiyo?
So wewe mlikuwa mpatane na huyu kesho Saturday.
Nani ukweli?
Mlikuwa mpatane na huyu? Kwanza mlimane ndo Sunday aende church. Sasa wewe umejishindia unapeleka kwa nyumba.
Haina shida, hata maybe ni Mungu amefanya tukakutana na wewe.
Lakini bro, hivyo. Wewe bro una feel aje ukiwa na demu ya wenyewe?
Hapana, si feel vibaya juu.
Gari, hii ni kama shamba imepandwa karibu na
Sikiza kwanza. Sikiza kwanza. Huyu akiwa ako kwa Bablo lakini bado hasaidiki. Unapata?
Anasaidiki kutoka kwa Bablo, anasaidika na wewe.
Anasaidika na mimi. Mwenyewe ameamua kutoka kwa roho yake.
Umeamua kutoka kwa Bablo na roho yako yote. Bro, how do you feel inside you?
Mi imagine sina shida hivyo. Juu jamaa wangu huyo Moro namjua vizuri. Ni mtu anatambua pombe
Na huyu demu akifika mahali akuruke. Uko sure hii mimba uko nani ya umse?
Ni yake hadi tunaenda DNA. Hadi yeye mwenyewe anajua ni yake.
Okay, ambia Pablo kitu kwa kamera nikiendelea. Ambia Pablo kitu kwa kamera.
Mimi chenye naweza mwambia tu
Hata bro pia wewe ambie Pablo kwa kamera.
Ile yenye naweza tu mwambia aende atafute bibi mwingine na asimfanyie kama venye alikuwa ananifanyia, atunze ndoa yake. Hiyo tu ndio naweza mwambia.
Okay, mi kitu naweza ambia Pablo, sisi ni wanaume, sijakataa, wasichana ni wengi. Na msichana akikupenda mfanyie venye inafaa. Kama imeshindikana, wachana na yeye. Utafute maisha ingine. Alafu hiyo maisha umejiweka ndani Pablo sio mzuri. Ni maisha ambayo wachana na hizo vitu unatumia. Mi nimeamua kumove on na mama, tukaishi na yeye maisha, tuone mahali maisha itatufikisha. Juu maybe hakuwa wako, maybe Mungu amekuwekea wako. Na usikuwe na ubaya na mimi bro.
Bro, simame tu hapo tumalizane pia mimi nataka kuongea na nyinyi kidogo.
Nisa,
Mambo tu yangu dakika mbili tatu alafu nimalize.
Sawa.
So bro, umenyakua mali.
Nimenyakua mali.
Hili ndo chaguo lako ama chaguo la nani? Kuja tusimame hapa sasa. Hili ndo linaitwanga chaguo lako. Lakini wanasemanga kuna mwingine alisema if you want to get a good lady, snatch from a careless man. So your man was careless. Hey bro, lakini wewe ni Peter. Peter nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni huko Western.
Huko ni huko Western. Msichana wewe nyumbani ni wapi?
Nyumbani bado ni Western.
Napenda. Alafu nani ni Mkikuyu na ni Pablo.
Eh.
Ah, nyinyi mko na bondi ya Uluya sasa ndani, si ndio? Mko na bondi ya Uluya. So madam, mimi ningependa tu kuuliza kwambia hivi. Lakini madam na wewe nyinyi wote mko tu same. Hii mapenzi yenu walai naombea Mungu idumu. Kwa sababu hii mapenzi yenu kudumu ni ngumu sana. Acha niwaambie kitu ya kwanza, nikaa hapa niwaambie kwa nini mapenzi yenu kudumu ni shida. Nyinyi simameni pale. Kitu ya kwanza, hii mapenzi kudumu ni tatizo kwa sababu Mr. Peter, huyu demu umemtoa kwa mwanaume mwingine. Na yeye bado still ana feel umemtoa kwa mwanaume. Unajua demu anatoka kwa hiyo nyumba hiyo msaa akuje kwako. Na bado nguo zake ziko huko. Mimi nielewa.
Nimekuelewa.
So huyu demu kutrust, unasemanga wale umesema ameishi na Peter na Bablo ni miaka ngapi?
4 years.
4 years. Huyu demu ameishi na Bablo for 4 years. Wewe umeishi na yeye, hujaishi na yeye?
Sijaishi na yeye.
So you trusting these ladies is very rare sana. Huyu demu sasa kugongwa na Bablo ni rahisi. Mimi si ati nachoma madam. Let me be open.
Lakini inaweza kuwa ngumu juu kama amekaa nako kwake, alikuwa kwake na ni miezi 6.
Wewe unaamini aje ni miezi 6?
Si mwenyewe amesema, mwenyewe ananiambianga tunakwanga naye.
Huyu demu anakuambianga.
Eh.
So ni wewe ndo chanzo cha kuambia huyu anyime Bablo?
Hapana, ni Bablo ndio umunyima, sio yeye.
Chanzo ni gani? Bablo anamnyima aje?
Eh.
Madamu nielezee, mnanyimana aje na Bablo? Hiyo linakuja aje hilo?
Ni yeye mwenyewe anakujanga amelewa na analala.
Sasa amelewa kwa miezi 6, anakuja amelewa miezi 6. So Bablo haitishangi.
Ah.
But bro, mimi naku advise tu. Penye umeamua ni sawa. But pia weka enda ukae ujifikirie. Madamu, simu yako iko wapi?
Ndio hii.
Pea Bablo tuone. Pea nani Peter. Unlock umpe. Unlock tu mpe tuone nini kiko pale ndani. Sababu watu wataanza tu kuniambia, "Oh, sanitize huyo dem." Labda ako na mtu mwingine. Bro, chukua hii simu, hata mimi sitaki kuichukua. Jiangalie mahali unaona anakucheat kidogo kidogo. Kama unapata anakucheat na kama hakucheat, mimi ni warelease muende. Simama hapa tunataka tu sanitize hii simu yake. Simama, nataka kamera yani kuone. Nataka usimame hivi. Simama hapo hivyo sasa. Pitia pitia hiyo simu. Anzia tu kwa direct messages, WhatsApp. Labda ako na mtu mwingine na you never know. Pitia pitia tu, ama kama hujajua unipe mimi nikupitie.
Hebu niangalilie.
Huyu umemsave nani?
Jina yake.
Umemsave nani?
Jina yake.
So bado itaishi hivi ama uta unsave usave ingine?
Da change.
Hizi hapo ni za nini? Hizi mbili. Hii na hii.
Za loan.
Unakopanga loan hapa. Utafutie msichana pesa aache kusave app za loan kwa simu. Sawa?
Mm.
Umpeleka ashuke nywele, angalia. Si umejiletea mzigo wewe mwenyewe. Kesho unaenda, hata uende kesho. Si mlikuwa mlimane kesho alafu uende hiyo siku nyingine. Sasa mlimane leo usiku, kesho uamkia mpeleke salon. Na bro, usifurahie kuchukua bibi ya wenyewe. Na hizi app za loan hizi uende udelete, huyo atakupea pesa. Lakini ni ukweli, ukiona msichana amefanya vitu kama hizi, it's true. Wewe una bet?
Sometimes.
Sometimes. Aki Babla anakufanya uteseke. It's true.
Ndio maana nilikwambia mara ya kwanza.
Naona kuna app ya kupeta.
Eh, ndio maana nilikwambia mara ya kwanza si kumsaidia mara ya kwanza juu nilikuwa nataka namtaka. Nilijikuta. Ndio alikuwa niambia Shem, by the way, hata leo sijakula kitu na jamaa Jamaa ametoka, kuna kitu ameacha kwa nyumba.
Anakulilia. Wewe kubeti ni kupenda kwako kama sababu hauna pesa?
Sababu sina pesa.
Sababu hauna pesa. So wewe una feel pain ya huyu msichana.
Na ndio maana nilikuwa nayo roho ya kumsaidia. Nikafika mahali
Unlock nimalizie twende. Unlock tu nimalizie.
So akakuwa open kwangu.
Akakwambia.
Eh.
But it's very rare. Ni Babula alikuwa amepiga piga, nimeona hapa missed call. Amepiga tu tukiwa hapa. Hii namba ni ya nini?
Ni kama ilijidai.
Ni kama ilijidai. Umesema umemsave nani?
Jina yake.
Jina yake. Peter. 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 Umejinyakulia mtu leo ulali peke yako.
Uyafaa unipende. Unipende sababu sasa ilifaa usiku ulale peke yako. Sasa leo umepata mtu. Director anasema usonge hivi, umenikinga, nataka kusanitize hii simu. Sioni hata kitu ya yenye huyu demu anakucheat nayo. Juu kitu nimeona hapa ni my lovely brother tu pekee. Alafu unapigiwa umeflashiwa na ni private. Anapiga na private?
Sijui hadi nitaangalia.
Utajuaje?
Atapiga pengine ama ni wrong number.
Hapa sioni kitu ya maana yenye huyu demu anacheat nayo bro.
Si unaona tu ni message zangu ziko hapo.
Sioni kitu kama huyu demu anacheat.
Lakini wewe si unaona kako sawa demu kama ukuteswa na kuteswa na
jamaa. Pita umefurahia na unachukua demu ya wenyewe.
Si
hadi kako sawa. Haya, ambia nini maneno ya mwisho basi mimi niende basi. Sioni kama demu anacheat. Ambia nini maneno ya mwisho? Unahitaji nikuwa hapa ama nisikue?
Unaweza kwa tu tu mwambie ndampenda, ndamtunza na asikuwe na tabia mbaya, aendelee tu na hiyo upendo.
Haya, ambia nini? Wewe utamwambia aje?
Mi kwake kitu ya kwanza kabla nimwambie huyu mdemu hakuwa player kwa Pablo. Sasa venye hakuwa player ni Pablo amesukuma
kitu ifanyike.
Ifanyike. Na angekuwa mbaya ungepata kwa simu anacheza na watu wengine nje. Lakini imepatikana hakuna kitu ingine iko hapo. So na yeye alikuwa serious kukaa na yeye. Lakini ile vitu Pablo anamfanyia imepata hawezi vumilia kwa hiyo ndoa. Ambapo umeona hata saizi hata kabla tu nini, kabla tukutane naye mara ya kwanza, mtu hata angetuuliza tusimame hapo mimi na Pablo, angenichagua mimi vile namsaidia.
Ungemchagua yeye? Ama sasa utaitika sababu uko hapa naye. So wewe unaishi wapi?
Mi naishi tu hapa Zima.
Huko mbele.
Eh.
Na wewe mlikuwa mnaishi na Pablo wapi?
Kwa Kahawa West.
Oh, Kahawa West. Sasa fanya hivi, mimi sina ubaya. Mimi nawatakia kila la heri. Mungu azidi kuwabariki zaidi. Inaweza enda, si mlikuwa mnaenda hivi? Inaweza enda tu.
Sawa poa.
Ilu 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 ilu. Hao ni wapenzi ambao wanaoondoka. Mmoja ametoka kwa mwingine na akaenda kwa mwingine direct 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 direct. Ametoka kwa mwingine wakaenda kwa mwingine. And before we continue, another couple is coming here. Director, director, nipe hiyo ingine inakuja tuone kama tunaweza ongeleshana kidogo. Nipe ingine inakuja huku job after job. Tukitoka hii tunaingia ingine mwecheche immediately. Acha niwakute. Saseni. Ongelesha kidogo bro. Jambo. Mimi naitwa Kitoto. Uite nani?
Mimi Yano.
Eh?
Yano.
Yano na huyu? Eh? Yano tuko na chukua. Si, bro sina ubaya. Mimi naongeleshanga watu wanatembea wawili kwa barabara. Tunapiga story kidogo, tunajuana, tunawazawadi kitu kidogo. Na mostly napendanga kujua labda huyu ni nani kwako ama we ni nani kwake.
Huyu ni mtu wangu.
Ni demu yako? Bro, mimi nafanyanga challenge. Hizi challenge zenye nasawadi mtu na kuuliza maswali kidogo.
Ile ya masaa.
Madamu wewe unaona aje? Tuanze, unaweza punguza sauti kidogo tu. Madamu wewe unaona aje? Are you from that? Sina ubaya, mimi naitwa Kito.
Hizo nzuri za kutuma video.
Niko na Bro, sikukosanisha bro.
Nikukosanisha.
Wewe una cheat mama.
Unaona wewe?
Ah, mimi si
Hujaniambia ni kurekodi na record.
Ah, bro, si ndo na kurequest. Sikiza. Bro, bro. Bro, mimi sijakwambia. Ndo na request. Umeona?
Hivyo ni kupiganisha wasee.
Ah, bro, wewe tuseme eh. Ah, mama uko sawa na mtu wako?
Yako na ex wake, mimi niko na ex wangu.
Oh, unaongeanga na ex?
Eh.
Ah, unamkubali aongee na ex?
Si ndio? Kwani si ndio wako hapa, mimi simfichi na yeye hawezi nificha.
Sasa mama uko sawa? Uko sawa ukiongea na ex?
Video umerekodi, usijaribu kupima.
Pita pita pita.
My people, nipe kamera, nipe kamera.
My people, hawa ati kila mtu anaongea na ex wake na wanakubaliana. Means hawa wanachitiana tu na wanajua wanachitiana. So mimi sina lingine hivi, nimesema thank you manze. Whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV, tumekuwa tuanguke nalo, lakini si wanaelewana ati kila mtu anacheat na ex wake. Lakini hawa watu ni kama wanajua kenye wanafanya. Juu hakuna venye mtu atasema ati kila mtu anacheat na ex wake. Si ni ukweli, Marcus?
Yeah, kabisa.
Hawa wana Namu ndiye anashangaa tu. So mimi nimesema thank you manze. Tupatane next time. Be blessed. Wacha tuingie manyumbani. Bye bye.